Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumanne ya tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2024, juma la 8 la kipindi cha mwaka. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 10 hadi ya 16. Somo la Injili takatifu linatoka Injili ya Marko sura ya 10 aya 28 hadi ya 31. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu ya Marko sura ya 10 aya 28 hadi ya 31. Petro alimwambia Yesu, "Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe." Yesu akasema, "Amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Hilo ndilo neno la Bwana. Wapendwa, karibuni tusikilize tafakari. Ndugu zangu katika Kristo, wazo kuu la somo la leo ni hili: katika kumfuata Yesu imetupasa kuacha yote yanayotuzuia kuambatana naye na kushiriki pamoja naye katika kuusimika ufalme wa Mungu. Jibu la Yesu kwa Petro linatufundisha ukweli kwamba yeye mwenyewe, yaani Kristo, atatupa mara mia wote tunaojitoa kwa ajili yake. Hii ina maana kwamba Mungu atatulipa katika maisha haya na yajayo. Pia Yesu anatukumbusha kwamba katika kumfuata zipo gharama za ufuasi. Mfano moja, katika kumfuata Kristo kila mmoja wetu anaalikwa kutangaza habari njema. Wapo wasioruhusu habari njema ya Kristo iguse na kubadili maisha yao, hivyo kumkataa Kristo na kushikilia mtazamo ulio tofauti na wale wanaomfuata Kristo. Mbili, wakati fulani watangazaji wa neno la Kristo wametendwa vibaya na wengine kulipia gharama ya maisha kwa ajili ya Kristo. Huu ndio udhia anaotufahamisha Kristo. Tatu, katika kuhakikisha neno la Kristo linasambaa kote ulimwenguni, wale wote wenye wajibu huu baadhi wamepata changamoto ya kupokeleka katika tamaduni za watu wasio na imani ya Kikristo na uhaba wa vitendea kazi wa kurahisisha shughuli za uinjilishaji. Licha ya hayo, yule ambaye anamfuata Yesu kwa upendo hawezi kukosa watu wema ambao wataunganika pamoja naye kwa heshima kama sehemu ya familia na kupata mahitaji ya muhimu kwa sababu ya utumishi wake wa kutangaza neno la Mungu. Yeyote mwenye kuitika wito wa kumfuata Kristo yafaa afahamu na kujua kuwa changamoto hizi ni sehemu ya utume. Licha ya gharama hizo, tunaalikwa kumfuata kama mitume walivyomfuata, kwa kuwa upendo tunaomwonyesha hautapotea. Hii ni kutokana na kuwa yeye ni mwaminifu kwa ahadi zake. Yesu anatoa ahadi ya kweli na hakika kwa yote yanayemfuata kwa uaminifu. Ahadi hiyo ni kushiriki uzima wa milele. Hivyo kila anayemfuata Kristo yampasa atambue kuwa thamani ya ufalme wa mbinguni ni kubwa, kwa kuwa hakuna chochote hapa duniani ambacho thamani yake inalingana na ufalme wa mbinguni. Ndiyo maana Yesu alimweleza Petro ukweli huu pale ambapo Petro alikuwa anamuuliza kwamba sisi tulioacha yote tukakufuata tutapata nini? Kila mmoja wetu anakumbushwa kuwa tunapokuja kumtumikia Kristo tusiweke maslahi mbele. Katika kumfuata Kristo tusianze kujiuliza, nikimtumikia Kristo nitapata faida gani ya kidunia? Kama Petro alivyofundishwa na Kristo, Kujishikamanisha zaidi naye. Nasi pia tunaalikwa kumthamini Mungu na kumpa nafasi ya kwanza. Kwa maana hiyo, ili tuweze kumtumikia Mungu vizuri, tunaalikwa kufanywa ulimwengu wote umwelekee Kristo. Maana nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Rejea Zaburi ya 24 aya ya kwanza. Leo katika kanisa imewapasa Wakristo na wote wenye kuipokea habari njema kuwa mashahidi wa kweli wa Kristo, kila mmoja alipo, katika familia, jumuiya, kanisa, jamii na taifa kwa ujumla. Ujumbe wa Kristo utende kazi kwanza katika nafsi ya kila mtu. Mtu anayepokea aweze kuwapelekea wengine ujumbe huo, kama maandiko yasemavyo, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 52 aya ya 7. Na kisha furaha ya Kristo ni kushiriki nasi katika uzima wa milele. Kila anayemfuata Kristo atambue gharama za kuwa mfuasi wake. Pia yatupasa kutambua kuwa katika kumfuata Kristo sadaka yetu haipotei, si katika maisha haya tu, bali na maisha yajayo pia, kwa kuwa thawabu yake ni kubwa zaidi, yaani uzima wa milele. Hivyo tusijiwekee vigezo vyetu katika kumfuata Kristo ambavyo vitatuweka katika hatari ya majivuno na ambavyo vinaweza vikawa tofauti na mpango wa Mungu, kwa kuwa Mungu mwenyewe ndiye atakayetoa hesabu kwa namna tulivyoishi maisha ya kumfuata Kristo kwa uaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii ya neno la Mungu imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateri Emmanuel Epafra Shayo kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki Tabora.